Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mimi zamani nilianza goalkeeper. Nilikuwa pale nda goalkeeper. Alafu baadaye nikaacha, nikawa nacheza namba 4. Wanaita double center half. Alafu baadaye nikahama nikaenda namba 6, nikawa mpishi. Mwaka namba 6 nakuwa mpishi. Na ndio namiliki timu. Alafu baadaye nikacheza namba 8 kwa sababu Mungu alinijalia nilikuwa na mapafu sana. Alafu nikawa naweza pia kucheza namba 10. Nilikuwa goalman. Yaani mita 18 kufika ile sehemu maeneo ya 18 yale. Mimi mwenyewe nikiwa pale uwanjani nilikuwa nashangilia. Kuambia washabiki shangilieni, mimi nikifika hapa goli. Tanga inanielewa hilo. Inanielewa katika zama zangu. Sipigi bunduki alafu mtu akadaka itokee ile. Ilikuwa namna hiyo. Na nimewahi kununuliwa hata Shinyanga. Nimewahi kuchezea Mwadui. Sasa huoni kama mchezaji mkubwa huyo? Nimewahi kuchezea Mwadui, Shireku, ile Kambarage Stadium pale Shinyanga inanijua ile. Inanijua ile. Siku moja pale Kambarage Stadium nilipewa pasi nikiwa kama namba 10 hivi. Kisha kwanza nilimwambia goalkeeper nitakufunga sasa hivi. Ah, utaweza wapi? Nikamwambia utaona. Basi nilipopigwa ile mimi nikaweka kifuani, nikaziba kama napiga kushoto hivi. Goalkeeper akaenda afu nikapeleka kulia. Akakubali, nikarudisha kushoto. Nikaenda nikamzomea hilo. Kwa hiyo Markaz al-Islami al-Misri imefanya jambo zuri sana ambalo limewafanya vijana wamechangamka. Na kuombeni Mungu na Mwenyezi Mungu awabariki. Inshallah mwakani tutaweza kushiriki mapema zaidi kupitia Sheikh wa mkoa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.